Msichana mmoja mwenye umri wa miaka 20 amedaiwa kutekwa na kupelekwa katika eneo lisilojulikana na kudhalilishwa kijinsia jijini Dar es Salaam. Msichana huyo mkazi wa mtaa wa Mkunguni Kinondoni amedai kutekwa siku ya Jumapili katika eneo la vijana na kurejeshwa siku ya Jumatano baada ya kufanyiwa vitendo hivyo. Mwandishi wetu Mario Cheto anayo taarifa kamili.
Katika eneo hili la mtaa Mkunguni, kata ya Hananasifu, Kinondoni, jijini Dar es Salaam, na kukutana na tukio la utekaji nyara kwa msichana na kupelekwa katika eneo lisilojulikana na kuzalilishwa kijinsia. Mashuhuda wa tukio hili wanasimulia hali iliyotokea.
Nilishtuka kidogo, sio kawaida yake kuchelewa kazini. Nikachukua simu yangu nikampigia, nikapiga simu inaita haipokelewi, inaita haipokelewi. Nikasema labda yuko nje anaosha vyombo au anachota maji. Baada ya dakika 5 akanitumia message, sawa baba nakuja. Unaona? Kaona kama hivi fresh. Mimi nikaenda kunywa chai, nikarudi, bado hajaja. Kama dakika 20 hivi akanitumia message, fundi, mimi niko sehemu mbaya sana, niko hatari hapa, sehemu ya hatari hapa, sijui niko wapi. Naomba msaada wako baba.
Nikamfuata mwenye pikipiki, nikamuuliza huyu umempata wapi? Akaniambia mimi huyu nimemkuta studio. Nikamwambia umemkuta vipi? Akasema alikuja mwenyewe kuja kunikodisha mimi pikipiki.
Baadaye nikashangaa kuna gari nyuma tu, gari nyeusi, nikasukumizwa ndani ya gari, nikapandishwa na miguu na mimi nikawa nimekaa ndani mle. Baada ya kuingia ndani nikamkuta mwenzangu pia, dada alikuwepo na mtoto wake mdogo, naye amefungwa hivyo hivyo kamba.
Kwa upande wake, kaimu mwenyekiti wa serikali ya mtaa Mkunguni, kata ya Hananasifu, Kinondoni, jijini Dar es Salaam, Susan Yengele anathibitisha kutokea kwa tukio hilo.
Waliniambia kwamba mtoto alikwenda Ubungo, alimsindikiza mwenzie. Baada ya kutoka Ubungo akawa anarudi, ndipo alipopata mazingira ya utatanishi kupotea kwake. Alichukuliwa na vijana wakamchukua wakaondoka naye, na sijui kama ni vijana wa aina gani, kama ni wanaume au wanawake. Asubuhi nilipata taarifa kwamba wamempata, lakini hawakuweza kufika kwangu. Nilisikia tu mazingira ya jirani hapo kwamba amepatikanika, na alivyoulizwa alieleza kwamba ameshushwa studio. Alipoteremshwa studio akakodiwa pikipiki. Pikipiki ambayo ilimleta mpaka sehemu ya jirani hapa na ofisi ya serikali ya mtaa.
Hata nafasi ya kuzungumza na msichana anayedai kutendewa unyama huo nje kidogo ya hospitali ya Mwananyamala.
Ananisogeza, alipofika pale nikaona lile gari limefunguka mlango, akanisukuma na yeye mwenyewe akaingia mule mule kwenye gari, lile gari likatoka pale. Lilipotoka lile gari tukatembea mpaka karibu ya Manyanya pale station ya nilio mafuta likasimama. Kuna huyo msichana akanifunga mimi kitambaa usoni. Kwenye hilo gari pia alikuwa na msichana mwingine na mtoto mdogo. Kwa alivyonifunga mimi kitambaa sikujua naelekea wapi. Umetupeleka huko sehemu, tumefika usiku. Tukashuka kwenye hilo gari, akatupeleka kwenye kachumba kadogo dogo. Tulipofika kule kwenye hicho chumba, wakatutoa, wakatuambia, nyinyi mnachotaka sisi mfanye mapenzi na sisi na mimi hapa, kama hamtaki nitafanyeni kama ninavyomfanya huyo mtoto. Amtoboe mtoto maeneo hapa ya tumbo. Baada ya kumtoboa mtoto, tukamwona anaanza kulegea, akabadilika pale pale. Baada ya kubadilika, tukamwona mkaka katoa kisu, akamkata maeneo haya hapa, akamchuna ingozi. Baada ya hapo akatufunga tena vile vitambaa, wakamtoa yule mtoto, sijui wamempeleka wapi. Walivyorudi wakatunyanyua sio, wakatupeleka kuna chumba kingine tena huko. Tulipoenda huko ndio walipoenda kutufanya mambo yao.
TBC itaendelea kufuatilia suala hili ili kujua undani wa sakata hili la utekaji nyara na udhalilishaji wa kijinsia. Malio Cheto, TBC, Dar es Salaam.